Jana juzi Jumapili huko kaunti ya Elgeyo Marakwet pahali inaitwa Kapsowar, na wananchi kwa kauli moja, wananchi wenye walikuwa kanisa kwa kauli moja wakasema kwamba ile bangi hiyo cannabis sativa ambayo inauzwa kwa hapo pale tu nyumbani huko Kapsowar inaletwa na askari na ni hao ndio wanatembeza hiyo cannabis sativa. Imekuja hapa leo, mumesema hivyo pia kwamba kuna sehemu ambazo askari hata police station iko hapa, lakini askari wanaachilia mambo ya madawa ya kulevya. Ningependa tukubaliane hivi, all the OCSs who are here and the OCPDs, you have a responsibility to make sure that your area is clean of drugs and drugs that are and drug peddlers who are selling drugs to wananchi. And therefore, kama tutapata sehemu ambazo maaskari wanaendesha mambo ya kuuza cannabis sativa, you will be held responsible as the leader of the police station. You must be able to deal with the police officers who are doing these things, or we will deal with you yourself. So it is important. Hii mambo ya drug sasa imetoka ile mass, imetoka ile ya kuuzwa kwa wingi, imekuwa sasa inagawiwa kidogo kidogo na inaumiza watoto wetu wadogo. Mimi nasema sio kwa Tharaka Nithi peke yake, but across the country. Deputy Inspector General of Police wako hapa. We need to hold our OCSs into account for any police officer mwenye anatembeza mambo ya bangi katika hapa mashinani.